Ya NLD. Tumepita hapa Lamadi kwa ajili ya kujinadi, lakini sababu kubwa mnifahamu. Wenzangu wengine wanatuma mabango na picha ili mkapigie picha. Sisi chama chetu kikaamua tupite wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, sehemu walipo wapiga kura watuone. Tumegawana mimi na mgombea mwenza. Mgombea mwenza anapita wilaya zake, mgombea urais anapita wilaya zake. Dhumuni ni wananchi watufahamu wenyewe, watuone wenyewe wakati wanaenda kufanya maamuzi ya kuchagua kiongozi, wafanye maamuzi kwa kiongozi waliomuona. Hii ndiyo sababu ya kwanza ya kupita kata hadi kata. Lakini sababu ya pili ni kuja kuwaonyesha na kuwasomea ilani ya chama chetu cha NLD. Chama chetu kina ilani ya uchaguzi yenye kurasa 72. Ndani ya ilani ya chama tumeeleza kwa kina namna ambavyo tutaondoa tatizo la ajira hapa nchini. Kwa miaka 64 Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuwaajiri watoto wa Kitanzania wanaomaliza vyuoni kwa kipindi cha miaka 64. Sisi tumekuja na mwarobaini wa matatizo ya ajira katika ilani hii. Lakini ilani hii imekuja kuondoa changamoto za elimu. Elimu ambayo wanapatiwa Watanzania katika miaka 64 ya uhuru ni elimu mbovu ambayo haina uwezo wa kumsaidia mtoto wa Kitanzania. Ni elimu ya kukalili, elimu ambayo mtoto ukimpeleka katika soko la ajira hawezi kwenda kushindana na elimu zinazotolewa katika mataifa mengine katika ulimwengu huu wa kisasa, ulimwengu wa teknolojia. Bado Watanzania wanaelezwa habari kwamba binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Hiyo ndiyo elimu wanayofundishwa watoto wenu na Chama cha Mapinduzi. Bado wanafundishwa elimu ya Kibanga Mtwanga mkoloni. Ndiyo elimu CCM inayowafundisha watoto wenu. Elimu hii haiwezi ikatoa rubani. Elimu hii haiwezi ikatoa injinia wa meli. Elimu hii itatoa wajanja wajanja mtaani. Elimu hiyo tumeeleza kwa kina kwenye ilani yetu kwenda kuwapatia Watanzania elimu bora na elimu yenye tija, elimu jumuishi itakayomwezesha mtoto wa Kitanzania, elimu atakayoishia anaingia kwenye soko la ajira.